Na mpenzi mtazamaji, karibu katika kuendelea kufuatilia makala zetu mbalimbali zinazoruka hapa katika chaneli yako pendwa. Leo nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Sumait ambapo kampeni za wagombea kuelekea katika uchaguzi wa serikali ya wanafunzi zimeshaanza rasmi na baadhi ya wagombea wameshaanza kunadi sera zao katika majimbo mbalimbali. Japokuwa baadhi ya wagombea wameweza kukataa kamera yetu isiyorekodi matukio yao, lakini wale ambao tumeweza kupata matukio yao tutarushia moja kwa moja katika chaneli yako pendwa hii.
Jambo la kwanza ambalo limenipelekea mimi kuweza kuomba ridhaa yenu nyinyi mabosi wangu, maanake nyinyi ndio mabosi, kuomba ridhaa kwenu nyinyi mabosi wangu ya mimi kuweza kuwa rais wa chuo chetu, jambo la kwanza ni kutaka kusimamia katiba ya serikali ya wanafunzi na kuhakikisha kwamba katiba hii ipo na inatambulika na chuo na haiwezi kumkwaza mwanafunzi yeyote. Yaani kiukweli katika chuo chetu hatuna hata maji, tunakunywa supu tu, kwa sababu kila kitu kina chumvi. Maji unataka maji unywe, lakini maji yana chumvi. Jamani, utakuwa unakunywa maji na kunywa supu. Kwa jamani, kwa vile chuo, maana kwamba ni ukweli, kuna watu hamjafuatilia au hamkijui. Jamani, chuo chetu kina mtambo wa water purification. Mtambo huko umenunuliwa, lakini inakuja vipi? Tatizo linatokezea, lakini linakosa mfuatiliaji. Jamani, wewe mwenyewe kama mzazi hachukui hatua ya kukufuatilia, basi sote tungeharibika. Kwa hiyo hili nakuhakikishieni, mimi kama kiongozi, mimi kama Saidi ambaye nategemea mutanipa ridhaa zenu niweze kuongoza, na kuhakikishieni hicho kitu nitakisimamia haraka iwezekanavyo. Lakini sitaki nikuahidini vitu vingi, isipokuwa nakuahidini vitu ambavyo naweza kuvifanya na naweza kuvifanya kwa urahisi, lakini na vile vile na vingine sikuahidi, na viweka ni surprise, nataka muje muvione tu.
Sera mbalimbali na matumaini mbalimbali yameweza kutolewa na wagombea hawa, ambapo mwisho walitoa nafasi kwa baadhi ya washiriki waweze kuuliza maswali juu ya hoja ambazo wameweza kuzitoa, na haya ni miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa pamoja na majibu yake.
Maybe ikitokea kwamba mwanafunzi kakoseshwa haki yake ya kufanya mtihani, nyinyi mumeandaa sheria gani ya kumsaidia huyu mwanafunzi atakayekosa haki yake?
Tunataka vile vidigirii viwe ni vingi kwanza, viongezwe. Lakini licha ya kuongezwa, unajua hali ya hewa inapobadilika na mvua ikaja, watu wanakuwa wanapishana, huyu anaenda mbio huku, wale anaenda mbio new building, huyu anaenda mbio old building, huyu anaenda mbio wapi? Library. Kwa hiyo ili yasitokee yale, mchango wetu mwingine tunaomba vizibio, maanake vibati kwa juu. Tumeelewana? Hilo la mwanzo. Kwa wanafunzi ambao wanasoma kozi nyingine hizi hapa without IT, wanatakiwa kupata msaada mkubwa kutoka kwenu, na nyinyi hili mulilisema. Je, ikiwa utashinda na kama umeshinda, lakini ikiwa tatizo hili halijatendeka, kuna permission gani ambayo sisi tutaweza kuchukua kwa ajili ya kuweza?
Kushughulikia matatizo ya wanafunzi yanayowakabili yani chuoni hata nje ya chuo, kwamba matatizo tuko nayo kweli, lakini tatizo ambalo linatukabili sisi wanafunzi tunaosoma Sumait, tuna tatizo kubwa la usafiri. Mtu anaweza katoka chuoni saa 12, akatoka chuoni saa 12 akafika kwa saa 4 kwa sababu ya usafiri, au pengine mtu ana kipindi saa 1:30 akafika pengine lecture ishamaliza. Sasa kama ni wewe mheshimiwa, tutakupa kura zetu, lakini tuna kwenye Vipi kwenye hili?
Hii ni graduation ya 21. Maanake uongozi ni mwaka wa 21, lakini na serikali zilizopita. Swali langu liko hapa. Je, pindi ukipata, ni mikakati gani umeipanga katika kutatua hiyo changamoto ya maji? Uko hapo tu.
Wanafunzi kama alivyosema dada wanakaa mbali, wengine Mwera tuseme Kianga huko wapi, na vipindi vya hapa vinaanza saa 1:30. Usafiri asubuhi tabu, na ukifika hapa umechelewa, mwalimu anakutoa darasani, anakuambia baki huko kwa nje. Wapo walimu wanafanya hivyo. Kwa hiyo siku ile kipindi umekosa na kita majina attendance humo. Kwa hiyo ombi langu kwenu, kwanza vipindi visogeze mbele kutoka saa 1:30 angalau kwa saa 2, kutokana na wanafunzi wanakaa mbali. Wengine wapo wanakaa hosteli wanawahi, lakini sio wote wanaweza kukaa hosteli kutokana na hali zetu hizi za kiuchumi. Kwa hiyo pindipo ukipata madaraka ya urais, tunaomba lifanyie kazi swala hili, japo ile nusu saa isogeze mbele ifike angalau saa 2. Makofi basi kidogo.
Kuna kitu nilisema kwamba kuna mengi ambayo nataka kuyafanya, lakini mengine ni lakini kwa masuala yenu, yani kuna wengine yani ile surprise zangu wamesha ivunja baadhi yake. Nyingine hamwezi kuzivunja kwa sababu najua sio rahisi kuondoka zote, lakini labda nikwambieni kitu kimoja. Yani surprise zangu ambazo nimeziandaa nyingi, kwa sababu ndio matatizo ya wanafunzi jamani. Manake wewe unaamua anamfanyia mtu surprise, yule mtu manake anakihitaji kile kitu. Huwezi kutoka mtu ana shida kitu fulani unamfanyia surprise kitu ambacho wala hana shida nacho, manake hatakiwi kuwa hivyo. Na ndio maana mkajaribu kuuliza maswali au kutia mchango kwenye vitu ambavyo sijavizungumza, lakini vimo katika mipango yangu na ndizo surprise zangu ambazo nimeziandaa.
Lakini pia kamera yetu ilipata nafasi au bahati ya kukutana na baadhi ya wanafunzi kuwauliza namna gani ambavyo wameona kampeni hizi zinavyoendeshwa katika chuo hiki cha Sumait.
Kweli wagombea wamepita madarasani na kumwaga sera zao. Kwa kweli nimekubali sera zao ni nzuri, lakini maneno yangu au ushauri wangu kwao kwamba kila ambaye alikuja akaahidi pale kwamba akipewa uongozi aweza akatekeleza yale aliyoahidi, basi naomba yatekelezwe. Shauku na matarajio yetu ni kuona kwamba yale tuliyoahidiwa yanatekelezwa, sisi ikiwa kama ni wanafunzi tayari kwa viongozi wetu, ili kuona kwamba viongozi wetu wanatujali na wanatuthamini. Lakini pia tunatakiwa si wanafunzi tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu, na wale ambao hawakupata waligombea zile nafasi lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia, basi pia wawe bega kwa bega na wale ambao watapata katika kuendeleza shughuli zima ya.
Kwanza nijitambulishe kwa majina, ninaitwa Mr. Hassan Mwinyi Shezume, kutokea katika chuo hichi cha Abdurrahman Al-Sumait katika kozi ya AK, yani Bachelor of Arts with Education for Arabic and English. Pia katika mchango wangu kuhusu maoni ambayo wameyafanya muda mfupi tu, niwapongeze baadhi kwa kuleta yale maoni ambayo kidogo yanatupatia matumaini, kwa sababu kuna mambo ambayo muhimu zaidi ambayo tukiyafikiria kwamba yafanyikane, ila wameyazungumzia na tumeyakubali. Mojawapo ni kuhusu ada ya chuo, watalishughulikia kwa ajili ya wanafunzi ili waweze kupunguziwa ada. Pia na masuala ya internet. Internet tunaambiwa kwamba zamani ilikuwa kwamba internet ipo sawa, yani kwamba ilikuwa hakuna mgando mgando wa internet katika maeneo haya ya chuo, ila sasa hivi naona internet kidogo inaleta uzinguaji. Kwa hiyo ni masuala ambayo yameyazungumzia na kusema kwamba watayatekeleza baada ya kupata uongozi.
Pia vile vile masuala ya usafiri, kuna baadhi ya wanafunzi wanapata tabu sana katika usafiri. Pia swala hili pia wamelizungumzia, wataweka mabasi. Pia tumelipokea vizuri na kupata shauku ya kutaka kuwachagua. Kwa hiyo maoni yangu pia napendekeza kwamba kwa yote ambayo wameyazungumza mazuri, wanatakiwa wayatekeleze, wawe implemented. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innal ahda kana mas'ula. Kwa hiyo kama Waislamu wanatakiwa watekeleze ahadi kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka Zanzibar, mimi ni Akram Tesua.